Unaambiwa katika maisha, sehemu ambayo hujawahi kutembelea basi ukienda kutembelea ya kupaswa uwe makini sana, na vile vile kama wewe ni mchunguzi basi hakikisha unachunguza sehemu unayoiweza. Ukiona sehemu upawezi basi paeke chini. Ni hiki ni kisa kimoja cha wadada ambao walikuwa ni watu ambao wana ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii. Walikanyaga sehemu sio, yani walienda sehemu ambayo walikuwa wanataka watengenezee content, kumbe sehemu ilikuwa ni ya kishetani na ilitelekezwa kwa miaka mingi. Sasa kukutana na mwanadada ambaye anaitwa Melila na mwingine anaitwa Shulei, bwana walikuwa ni content creators ambao wana ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, yani watengeneza maudhui. Kuna kampuni ikawaamini na ikawadhamini kwamba wakatengeneza maudhui, yani kama manyumba yaliyotelekezwa, sehemu za kale, vile vile wanalipwa pesa nyingi sana kwa kufanya hivyo. Sasa leo hii kuna nyumba ilikuwa imeelekezwa, wanatakiwa waende wakapige picha na vile vile waposti hizo picha kwenye mitandao ya kijamii na wakafanye kazi huko katika hiyo nyumba. Na hiyo nyumba unaambiwa ilikuwa ni ya zamani sana, vile vile ilikuwa imetelekezwa kwa muda mrefu sana, na hata watu ambao walikuwa wanaishi humu wote walikufa. Sasa Melila na Shulei walifika usiku sana katika hii nyumba, na bila kujua je ni kisanga gani ambacho kiko katika hii nyumba, wao hawakujali chochote, walichojali wapate content. Palikuwa panatisha sana, na walivyoingia ndani wakaona giza, yani inaashiria kwamba umeme umekatika, na walivyopiga tochi ukutani wakashangaa kuona picha za wamiliki wa hii nyumba walikuwa wamewekwa ukutani, yani wamiliki tofauti tofauti, yani kila mmiliki ambaye atakuja kumiliki basi picha yake inakuwa ukutani. Mwanadada akafanikiwa kuipata main switch, alivyobonyeza akawasha taa, kwa hiyo jumba zima likawa limewaka mwanga na wakawa wamepata mwanga wa kutosha ili kuweza kufanya kazi zao. Sasa Melila akasema, bwana, kabla usiku huu tujalala, inapaswa tutengeneze content tu post kesho mitandao ya kijamii, yani tupige picha, tutengeneze maudhui mbalimbali ambayo tutayaposti kwenye mitandao ya kijamii usiku huu. Kwa hiyo ilipaswa usiku huu kabla hawajalala basi waingie kazini. Wakaanza kujipanga, kujiandaa na sehemu gani ambayo wataanza kupiga picha. Huku Melila na Shulei wakawa wanajifikiria ni kitu gani ambacho kinapaswa kwanza waanze katika hili jumba. Ila ukiangalia ni jumba fulani ambalo linatisha sana, yani ni jumba ambalo kweli kweli ujipange kwenda kufanya kazi humu, ila wadada hawakuogopa chochote kwa kuwa wao walikuwa wamekuja kikazi zaidi. Sasa bwana, baada ya muda kwenda sana, akaendelea kupiga story, kubadilishana mawili matatu, ikawa ndo muda wao sasa wa wao kuanza kufanya kazi katika huu mjengo. Wakaanza kutembea, wakawa wanapandisha ngazi huku wanaangalia picha mbalimbali za watu ambao walikuwa wanamiliki huu mjengo, na wakawa wanapiga story huku Melila na Shulei walikuwa wanabonga sana story kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaiva na watu ambao wana followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wakawa wanaangalia mjengo mzima, waanzie wapi kupiga picha, malizie wapi. Kumbuka ile jengo limekuwa kama gofu fulani kwa sababu ni muda mrefu sana hakuna mtu yeyote ambaye alikuja kuishi huku. Wakaweka mizigo yao, wakaanza kujisnap, kujiangalia angalia, wakaanza kuangalia vitu. Huyu mdada baada ya kuangalia kwenye kiti akashangaa kuona kuna chemli, vile vile akaona Biblia na akaona viberiti. Ya kujua kuna nini kwa sababu akaangalia ile Biblia ni ya tofauti kwa sababu msalaba ni mkubwa sana katikati ya Biblia pale. Akaamua apotezee zake. Akashangaa mbele kuona kuna kitu kimefunikwa, akaogopa sana. Huyu tukumbuke huyu ni Melila. Akawa anaogopa sana kufungua pale. Akasikia sauti ya kelele. Alivyotoka huku kwenda kuangalia sauti imetokea wapi, akamkuta rafiki yake ya shule alikuwa kuna wazo yani amelipata kwamba ili wazo alilopata kwamba Melila avae nguo hizi hapa, baada ya kuvaa nguo yeye ampige picha. Yani wazo lake alikuwa anawaza kwamba ampige picha mwenzake, yani kama picha fulani za kizamani. Melila alikuwa anakataa kwa sababu Melila hakuwahi kupiga picha zile za au kuvaa nguo za watu waliokufa tayari au watu wa zamani, hakutaka. Ila baadaye rafiki yake akamshawishi kiasi kwamba Melila akakubali, wakaanza zoezi lao la kupiga na picha. Sasa Melila akawa anapiga mapicha fulani yale kama kutisha tisha, anaweka mapozi kama kizombi zombi, ili mradi tu atishe watu, si unajua tena wanawake. Kwa akampiga piga picha zake nyingi, baadaye akakumbuka muda umeenda na inapaswa kwamba tufanye juu chini tuweze kukamilisha kupiga picha za leo na vile vile kuposti project. Kwa hiyo ikapaswa waache kitu alichokuwa nakifanya waendelee na kazi nyingine. Kwa hiyo Melila naye akaona hizi nguo zimfai, akaamua zake avue ili kazi iendelee. Sasa kumbe yote walikuwa wanayafanya walikuwa wanaharibu masharti ya hii nyumba. Hii nyumba ni ya kutisha sana, hii nyumba ni ya zamani. Hii nyumba kuna misitu humu ndani, kuna mijitu mwitu msitu, kuna mambo ya kutisha zaidi. Melila baada ya kuvua nguo akaona kuna kitu kimefunikwa. Yeye hakujua, akaamua kusonga moja kwa moja kwenda kufunua. Je, ajue ni kitu gani ambacho kimefunikwa. Kufunua akashangaa kuona ni kioo tu. Hakumind sana kuona ni kioo, akajiangalia mwenyewe akawa anajiendelea kujifanyia makeup. Ila kumbe hiki kioo hakikuwa ni kioo cha kawaida. Kwa hiyo alivyokuwa anaendelea kufanya vile vile akashangaa kuna sauti imetokea, akawa elewi. Ile kushika lile shuka ambalo lilikuwa limefunika kwenye kioo akashangaa limeloa damu, maana taa zikaanza kucheza cheza. Kumbe baba wenye nyumba yao tayari wameshafika kwa babake. Taa zote zikaanza kuwaka na kuzima, mara giza likatokea, giza totoro. Sasa huyu mdada atafanyeje? Na tayari kashajiingiza, akawasha njiti ya kiberiti, akaiwasha chemli kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Akaamua kuwasha chemli kwanza ili mradi apate mwanga. Ila unaambiwa wenye nyumba wameshafika. Hii ni misitu, Hii ni misukule, hii ni wachawi ambao wamekubuu sana, yani unaambiwa huku kuna kila aina ya vitu vya kutisha. Sasa Melila akaanza kuhangaika kutoka nje, akiangalia mlango umejifunga, yani mlango umejiloki. Baadaye akapata mlango mwingine wa siri akaufungua. Ile kufungua anaingia ndani hivi, anashangaa, mbona kama chumba kielewelewi, huku mkononi ameshashika chemli. Amejiingiza katika matatizo ambayo hajui ameingiaje. Baada ya kuendelea kumulika kila pande na kujua ni kitu gani kinachoendelea, hakuna chochote. Nje tunaonyeshwa mjengo ulikuwa uko katikati ya msitu na kiza totoro kimeshamili, tunajua tena wazungu. Kwa Melila akaanza tu kuzunguka zunguka kwenye vyumba vyumba. Huku upande wa pili tunamuonyesha Ashulei. Ashulei yeye alikuwa yuko zake bombani, anataka aoge, kafungulia maji, ananawa anajisafisha ili mradi ajiweke sawa, akaendelee na kazi. Na huku yeye Melila akiwa anaendelea angalia. Sasa anaendelea kufunua yale mapazia mapazia, anashangaa mara limeandikwa help me na damu. Akatoka nje akawa anaogopa. Ashulei akamwambia vipi Melila? Melila akasema vipi Ashulei? Ashulei akasema bwana, nimejikata hapa na kiwembe nilivyokuwa najitahidi kujinyuanyua nijiweke safi, huna bandeji? Melila akasema mimi sina bandeji ndugu yangu, ila hebu angalia angalia katika nyumba hii uende utakuta bandeji. Sasa Melila akaamua shuke chini angalie kama kuna bandeji, kuna kitu chochote cha kumsaidia mwenzake. Uzuri akaiona switch, main switch, akawasha umeme mzima ukarudi ndani katika nyumba nzima. Sasa akaendelea zake kuzunguka zunguka katika kila chumba kujua mambo yanaendeleaje. Sasa unaambiwa sauti zikaanza kusikika, yani sauti zikaanza kusikika. Alivyochungulia katika kile chumba akashangaa kuona kuna jini la ajabu likamjia, akaanguka chini, akakimbia moja kwa moja kwenda kumwambia rafiki yake kwamba kuna kitu cha ajabu nimekiona, yani kuna kiumbe cha ajabu nimekiona katika chumba hiki. Sasa Shulei hajui chochote. Kufika katika sehemu akamwambia, Melila, kwa nini umeona kitu? Melila akasema nimeona kiumbe cha kutisha. Shulei akasema hamna chochote kiumbe cha kutisha, wewe itakuwa tu ni mawingi yako, hii nyumba ni salama na hakuna mtu yote ambaye anakaa ndani. Akachukua funguo ile nyumba akafungua kile chumba kuangalia kina nini. Ashulei akafungua, alipoingia ndani ya chumba hakuona chochote, yani akaona chumba fulani tu hakina kitu chochote. Melila akawa amebaki nje. Sasa Ashulei akaangalia mbele hivi akaona kama kuna kioo. Kwa hiyo Ashulei mbele akaona kioo, yani mbele yake akaona kuna kioo. Alivyokiona kile kioo akaamua kisogelee, kwa sababu alijua kabisa hiki chumba hakina chochote. Akawa anamwambia tu Melila, bwana wewe ni wenge lako tu kuangalia. Ila Ashulei aliposhika kile kioo akawa amesababisha jambo la kutisha. Kwanza taa zote zilizima, upepo wa ajabu ulipita, kuna kelele ilisikika ikipiga, unaambiwa hadi hewa ilibadilika, kuna deki, mlango ukajifunga pale pale. Melila alikuwa nje akaanza kupiga kwa nguvu, akawa anaita Ashulei, Ashulei, ila kimya. Bwana, unaambiwa kuna vitu vya kutisha vikaanza kutokea. Kwanza kaanza kusikia viumbe vya ajabu vinapita, na alikuwa vioni ni kiumbe gani kinapita. Ashulei yuko ndani, atatokaje hatujui. Melila yuko nje akaamua kuwasha tochi na kuanza kuzunguka. Melila akaanza kutembea kila sehemu, akaingia kuna chumba kimoja. Baba aliingia chumba cha kutisha, akakuta watoto wachanga wananing'inizwa, yani unajua watoto wachanga wamening'inizwa. Akaanza kuogopa sana, hiki ni kitu cha kutisha sana. Mara ghafla kuna kitu kikapita fiu, alivyogeuka hivi akaona chochote. Kuangalia pembeni yake akaona kuna kisanduku cha mtoto, kufunua hivi akakuta sio mtoto, kwa babake ni zombi, na likawa linacheka. Sasa mabinti wameingia choo cha kike kwa babake, sehemu aliambiwa sikanyage tayari wameshakanyaga. Anavyogeuka nyuma akakutana na msukule mmoja umemsimamia, ile kukimbia kaangusha picha, akakimbia moja kwa moja, ila unaambiwa majini tayari yameshaingia ndani, unaambiwa mambo yameshaanza kwa babake, apakaliki apalaliki, mzigo ndio umeanza upya. Wamezindua watu ambao tayari walikuwa wameshakufa, mizimu yote unaambiwa humu ndani walivunja sheria za humu ndani. Hiki ni chumba ambacho kinamilikiwa na mashetani. Sasa hawa mabinti kuhangaika hangaika kwao wamevunja sheria, kuna milango hakutakiwa kufungua, wao tayari wameshafungua. Kuna sehemu hakutakiwa kukanyaga, wao tayari wameshakanyaga. Sasa shida imeanza. Melila akaanza kukimbia ili mradi ajiokoe, akaanguka chini. Alivyoanguka chini akaona kuna kiumbe kinakuja. Melila akanyanyuka fasa, akakimbia akaingia kwenye mlango mmoja. Alivyoingia kwenye mlango akashika mkononi hivi, akashika kisu, akasema hapa sasa yeyote anakuja na muangamiza. Sasa alikuwa ameshika kisu na giza limetanda, hakuna anayemuona. Alichokifanya alikuwa na kisu mkononi mwake, kama kuna hatua zinamfuata.
Mara akasikia
Ile anasikia hatua zinamfuata, akashika kisu kwa nguvu, akageuka nyuma na kisu akachinja. Anavyoangalia hivi kisu kina damu, kuangalia mbele kumbe kamchinja rafiki yake. Yaani kumbe hakuwa kiumbe, alikuwa ni rafiki yake. Unaambiwa mauzauza aliyokuwa anachezewa humu ndani yani yakuwa ya kawaida. Melila ameshamuua Shulei kwa babake. Melila akaona hakuna nafasi ya kubaki, ikampaswa akimbie tu, akatoka mlangoni chapu, akachukua funguo yake ya gari, akapanda gari, huyo akang'oa kwa babake. Jumba zima likaonyeshwa likaporomoka. Sasa hapa Melila anafanyiwa mahojiano na polisi kwa kuwa amemuua rafiki yake. Yeye anafanyiwa mahojiano na polisi kwa nini amemuua rafiki yake. Yule mzimu akatokea pale pale, polisi na Melila ndio ikawa mwisho wao.